Sijui kama umechekia hiyo story, Munai, ya vijana wawili ambao wamemuua mpenzi wa mama yao.
Mhm. Yes.
Yes.
Hey.
Kulizuka vita.
Mhm.
Yes. War ilitokea hapa.
Yes.
Unaelewa? Na hii ilikuwa ni kule maeneo ya Kiritiri, Embu County. Na kutokana na ripoti ya OB, inasemekana kama huyo jamaa huwa ni anatembelea mpenzi wake mara kwa mara, na alifika huko jana usiku saa 3:30.
Mhm. Yes.
Unaelewa?
Mhm.
Actually ilikuwa ni Jumapili saa 3:30, saa 3:30 usiku huko.
Mhm.
Sasa vita ikatokea kati ya vijana wake huyu mama na huyu jamaa.
Yes.
And this guy turned out dead, of course.
Hey, hapo na expect nini? Hapo si unajua ni noma Tina. Kuna kitu Tina inakuanga na watoto wa kiume. Hata labda mzazi alienda, mama labda amekuwa single, aamue sasa pia anataka kuendelea.
Yes. Na maisha yake si ati amue, it is expected, Munai.
Mm. Mtoto wa kiume huwa anakasirika akiona mama yake ameshikwa kwanza na mtu kibaba kimekuja hapo na kipara. Huwa yani inauma mtu.
Yes.
Kwa mababa Tina wanga ni kawaida, baba si mama alikufa, baba akaoa mwingine, hata inanga shida. Lakini sasa hiyo ya kufika kwanza kwa mama, labda aende huko aolewe, lakini mambo ya kuleta tena mtu kwa nyumba alafu akuje na kiburi.
Yes. I think if you ask me, ni kuelewana tu, Munai, na ule wale watoto ambao wanakupenda na wanakutakia mazuri, Munai, because baba ameaga and this woman has to continue with her life.
But no, lakini Tina sio pale ya nyumbani Tina.
Unaelewa? Si mambo na pale nyumbani. You see, it's time that hata watoto wapanue akili yao kujua kama mama yao ni mwanadamu, Munai.
Ni mwanadamu, lakini tena ulete mzee mwingine.
Kwanza kumwekea mama yako vikwazo kama hiyo, I think it's unfair, by the way.
Unajua kuna mama mwingine tena mpaka unaleta mbaba Tina kwa boma ya the late father.
It's really unfair. And I think
Na huyo baba anakuja hapo kujifanya vile yeye ndio ndume hapo.
yeye ndio ndume mwenye boma.
Ai, huyo Tina itakuwa hapo ni shida, itakuwa ni noma sana.
Si, I don't think it's right, ndugu yangu. Ah, mama yako pia kuna haki tu kama wewe.
Basi aende naye huko Tina tusione.
And the other thing, usione kwa nini? Kwa sababu ni nini anafanya hujui? Usione nini? It's stupid to make such an assumption, Munai.
Baba yako
And immature to make such an assumption.
alikuwa na kaka. Baba yako alikuwa na kaka.
Wewe ulitoka wapi? Ni nini hutaki kuona?
Baba yako sitaongea.
Na hata kuja kufanya utaongea, hata kufanya hizo mambo mbele yako, Munai.
Shut up.
Ni nini? You see, we should stop raising the boy child like someone who ni kama tumemweka kwa kijiko, kwa kifuniko tumemfunika, ajui kile kinaendelea, Munai.
Baba yako alikuwa anakaa kama Fally Ipupa akaenda, alafu unaletewa Atwoli hapo.
Ai.
Ai, hiyo itabidi wewe mzee kanyaga kubwa kubwa. Eh?
Hey.
Hiyo ni noma Tina. Kwanza mtoto wa kiume.
Why? Yes.
Eh?
Na wengi ambao huwa wanazusha, ukweli ni wale ambao wanazusha ni watoto wa kiume, Munai, si simba.
Mtoto wa kiume ni simba.
Ni kuto si simba, Munai.
Alafu tena kwanza
You see, such things you're saying ndio zinaharibu vitu, ndio zinafanya watoto wa kiume they cannot cope out there.
nakwambia kama mtoto wa kiume.
Because of, that's what I'm telling you. Your behavior, your demeanor ndio inafanya mtoto wa kiume akitoka huku nje kwa ulimwengu apate ulimwengu ni tofauti.
Hmm?
Hawezi cope, Munai.
He.
Hawezi cope because these are the realities of the ground. That mama yako, apart from kumba amekuzaa ni mama yako, your mother is a woman.
Kwanza huyo mama
You understand?
ni woman ndio, lakini tena
Let's start from there. Apart from the fact that amekuzaa, she's a woman and is a human being with feelings, Munai.
aende aolewe huko, asikuje asilete mzee kwa boma.
Hata olewa kwa boma yake yake.
Kwanza Tina alete mzee kwa boma Tina, mzee kwanza akuje labda anakunywa kunywa, ajaribu kutukana mama yako.
Kwanza wewe mzee kitu, wewe mtu mzima, if you have the mind first of all kufikiria mambo kama unafanya nini kwa nyumba ya mama yako, unafanya nini kwa boma ya mama yako?
Ati umeona ameingia bedroom.
Hmm?
Hata bali mvute mama. Kuja ulale huku kwetu.
Are you serious?
Hiyo haiwezi
I think that's very immature, Munai. Tunafaa tulee watoto vijana wakijua kwamba dunia ndio hii. Your father cannot be there, but your mother can find someone else to move on katika maisha yake, because hata Biblia inaruhusu. Unaelewa Munai? Even the Bible accepts.
Mimi labda nafikiria labda kwa Waswahili wa Bajuni hiyo yaweza, lakini
Hmm? Ai. Waswahili wa Bajuni sasa wamekufanyia nini jamani?
Wakamba huko haina sita.
Si wamependana tu?
Kitu kwa mtoto kumundu kumundu. Mzee tunakupatia dakika 2 ukanyake kupwa kupwa.
Hapana, Munai, no, no, no. Kwanza ukienda kule mashambani ndio utajua kwamba ndio utapata hizo vitu zinaendelea sana sana.
Tutakumweka.
Hapa Nairobi ndio wanakuja hapo, unajua kwa Kiluhya, unajua kwa Kija, lakini wacha nikuambie, you go down there, these things are happening. Hii ni jamii yetu ya sasa, Munai, ya kisasa.
We.
And if you ask me, I've seen enough cases, let me tell you.
Mama yenu amekuja na Masai. The new.
Sasa kwa nini umeingiza Masai ndani?
Mimi nakupatia hiyo picha.
Tuseme tu mama amekuja na mwanamume tu mwenye wamependana, Munai. Haijalishi kama ni Masai, Mkamba, Mjaluo, munini, ni mpenzi wake. Na ameamua huyu ndio wake wa roho.
Sasa
What is your problem? Shida yako ni nini?
ndio anakuja sasa tena anakuwa baba yenu ana take over anawaita. Hele Munai kuja kidogo nakwambia nataka uende ufanye maneno kama.
Ai.